Asante kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Uhondo TV. Naibu Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson amesema ana mpango wa kugombea ubunge katika uchaguzi mkuu wa 2020, lakini hajabainisha atagombea jimbo gani kwa kile anachodai chama chake cha CCM kinamzuia kutaja jimbo atakalogombea. Naibu Spika Tulia Ackson ametoa kauli hiyo wakati akizungumza kwenye kipindi cha East Africa Breakfast cha East Africa Radio, wakati akijibu swali la juu ya kuonekana kuonesha nia ya kugombea ubunge kwenye jimbo la Mbeya mjini. Mwenyezi Mungu akitupa uhai mwaka 2020 nitagombea, ila nitagombea wapi? Naomba watulie kwa sababu chama chetu kina utaratibu wake, ila nashukuru ninavyoonekana nina uwezo wa kugombea maeneo mengi, amesema Tulia Ackson. Pale Mbeya mjini kuna ofisi ya Tulia Trust, kwa hiyo wananchi wakisikia umefanya maeneo mengine, pale Mbeya maombi ni mengi, lakini watu kufikiria mimi nataka jimbo siwezi kusema chochote, amesema Naibu Spika Tulia. Naibu Spika Dr. Tulia Ackson ambaye ni mkurugenzi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Tulia Trust inayojikita zaidi kusaidia jamii hususan katika sekta za elimu na afya, hivi sasa inaendelea na kampeni ya kukusanya kiasi cha shilingi milioni 100 ili kuweza kununua mashine za kutengenezea taulo za kike. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba.